Wapenzi watazamaji wa Channel 10, karibuni katika kipindi kipendacho cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo tumeweza kuwa na mgeni kutoka Sumatra. Atatueleza Sumatra ni nini, na si mwingine kwa siku ya leo bali ni meneja mawasiliano wa Sumatra, Bwana David Mziray. Karibu sana katika kipindi cha Mimi na Tanzania.
Asante sana, asante sana sana.
Labda moja kwa moja waeleze wa Tanzania, watu wakisema Sumatra ni nini haswa?
Nashukuru sana Bi Hoyce kwanza kwa kunipa nafasi kushiriki katika kipindi chako ili tuweze kuzungumzia mambo ya msingi kabisa katika hii sekta ya usafirishaji, kwa sababu usafirishaji kwa kweli ni sekta ambayo inamgusa kila mtu. Kwa hiyo ni swala la kijamii. Sasa labda tu niende moja kwa moja katika swali lako, ni kwamba Sumatra ni mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini, na mamlaka hii kwa kweli imeanzishwa na serikali, iko chini ya Wizara ya Uchukuzi, na jukumu letu kubwa kabisa ni kusimamia na kudhibiti sekta ya usafiri wa nchi kavu na majini. Nikizungumzia sekta ya usafiri wa nchi kavu kwa mfano ni kwamba tunasimamia hii usafiri wa barabara, usafiri wa reli, alafu upande wa usafiri wa majini tunasimamia usafiri wote wa majini. Kwa maana kwamba vile vyombo vinavyotoa huduma usafiri katika maji yetu kwenye bahari na maziwa. Kwa hiyo katika usimamizi basi huwa tuna kwa mfano katika upande wa usafiri wa majini hatuishii tu kile vyombo, lakini kuna hizi bandari ambazo zinatoa huduma. Kwa mfano katika bandari yetu ya Dar es Salaam ni kwamba tunazisimamia zile kwa katika maeneo ambayo yanagusa zaidi utozaji wa utunzaji wa mizigo, utozaji wa nauli na mambo yote yanayohusiana na usafirishaji wa abiria na mizigo katika bandari zetu.
Sasa tuende kwenye swala zima la vyombo vya moto ambavyo kuna habari zimeenea au tumezisikia katika vyombo vya habari kwamba pikipiki, bajaji vimepigwa marufuku katika kuingia katika mji, katika miji, katika tuseme mjini, tuongelee Dar es Salaam, katikati ya jiji Dar es Salaam na mikoa mingine.
Yeah. Yeah, katikati. Yeah.
Kwanza swala hili ni Dar es Salaam peke yake au ni mikoa yote?
Kwa mujibu wa kanuni ambazo tulizitengeneza, kwanza tu labda tu nitoe kwa kifupi sana imekuwaje hizi bajaji na pikipiki zikaruhusiwa kubeba abiria. Ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kubadilisha sheria ya leseni ya usafirishaji. Ile sheria ya leseni ya usafirishaji ilikuwa imegusa mabasi tu ambayo yanabeba abiria 7 na kuendelea. Sasa baada ya kuona hali ya usafiri ilivyo katika nchi yetu, wakaruhusu vile vile pikipiki na bajaji ziweze kutoa huduma ya usafiri wa abiria kwa kulipa. Kwa hiyo mwanzoni pikipiki watu walikuwa nazo na bajaji zilikuwepo, lakini sasa baada ya kuziruhusu kufanya biashara ya kubeba abiria, hapo ikabidi kuanza kuzisimamia sasa, kwa sababu ukiacha tu zifanye kazi kiholela kweli kutakuwa na kero. Kwa hiyo katika kanuni ambazo tulitengeneza baada ya sheria kubadilika na kuruhusu ibebe abiria, kuna maeneo ambayo tulisema basi hivi vyombo kwa sababu ya nature, yani jinsi vilivyokaa na utoaji wake huduma una madhara kidogo, kwa maana kwamba ziko katika riski ya ajali kuliko vyombo vingine vyote. Kwa hiyo tukavipangia maeneo ya kuweza kuwa yanatoa huduma. Kwa hiyo katika kanuni zile ambazo zinatakiwa zitekelezwe na watoa huduma wote wa bajaji na pikipiki ni kwamba zinatakiwa zisaidie kutoa abiria kutoka katika maeneo ambayo kuna shida ya usafiri. Kwa mfano katika maeneo ambayo hakuna basi yanaweza kufika.
Yanaweza kufika.
Kwa mfano unakuta kuna sehemu nyingine miundombinu mibaya na watu wako wengi kule. Kwa hiyo inatakiwa watoe ndani huko maeneo ya ndani ya makazi ya watu kuwaleta katika barabara kuu tu. Ndio swala ambalo tulilikuwa tumelizingatia, na wale ni kuwaleta na ili wale wananchi waweze kupata usafiri katika magari ambayo yanapita kwenye barabara kubwa. Kwa hiyo sasa kwa kama ulivyokuwa umezungumza kwamba sasa hivi tumezuia, tumesema kwamba magari yale kwa jiji la Dar es Salaam na itasambaa katika miji mingine, kwa sababu kuna eneo linaitwa Mji Kati. Mji Kati ni eneo ambalo kuna shughuli nyingi za biashara na magari yanakuwa ni mengi, na shughuli vile vile hizi za usafiri zinakuwa ziko nyingi sana. Kwa hiyo tumezizuia sasa zisiingie Mji Kati.
Ziko nyingi.
Mji Kati kwa Dar es Salaam ukianzia barabara hii ya Sam Nujoma huku Mwenge, unakata unafika hii hapa Ubungo, kuna hii barabara ya Port Access wanaita.
Sam Nujoma.
Mandela Road, unaenda nayo mpaka unafika kule eneo la Kurasini na Temeke kwa Azizi Ali.
Mandela Road.
Hilo ndio eneo ambalo kwa ndani ndio mji kati. Kwa hiyo hizi pikipiki zitakuwa zinaishia eneo hilo. Miji mingine kwa sababu ya udogo bado hawajakuwa na miji kati ambayo inaweza kuzuia kuwepo na usafiri.
Bwana Mziray, naamini watu wote wanaotazama kipindi hiki watataka kujua haswa kila mtu, haswa wale waendesha vyombo hivi sasa.
Hivi.
Mtu anasema nimetokea Kilwa Road, mwisho wangu wapi? Nimetokea Ubungo na kuja napita na barabara ya Morogoro Road, mwisho wangu wapi? Mbezi Kawe, mwisho wangu wapi?
Wangu wapi?
Naitokea Masaki, mwisho wangu wapi? Na naitokea Kigamboni, mwisho wangu wapi?
Okay. Tukianza labda na hii barabara ya Bagamoyo kwa mfano, kutokea Tegeta labda na maeneo mengine ya nyuma huko. Kwa kweli kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, wanatakiwa watoke maeneo ya ndani waje mwisho kwenye barabara kuu. Lakini hata hivyo tumeona basi tuwaruhusu waje waishie mpaka Mwenge kwa upande wa barabara Bagamoyo. Barabara Morogoro wao wanaishia, wanatoka maeneo ya Kimara na maeneo Kibamba wapi, lakini hawatakiwi wavuke pale Ubungo. Barabara ya Nyerere, wanaita Pugu Road. Barabara ya Nyerere wao wanaishia pale Tazara, ndio mwisho wa pikipiki, haitakiwi ivuke pale.
Tazara.
Na hii barabara ya Kilwa wanatakiwa waishie kwa Azizi Ali pale Temeke. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tumepanga kwamba at least kule usafiri na shughuli zote za usafiri kule ziko kidogo chache, na ni kwamba usafiri wa kuingia huku ndani uko ni mwingi ambao unajitosheleza. Na vitu vingine ni kwamba tumejaribu kufikiria pia kwa sababu ya vyombo vyenyewe kutokana na kwa mfano pikipiki zimekuwa zikipata ajali sana, na kwa hiyo zikiingia mjini zikiwa nyingi, basi masuala hii swala la ajali na vile vile msongamano, kwa sababu ukiangalia hizi barabara zetu ni nyembamba na haziwezi kuaccommodate kila chombo cha usafiri katika barabara zetu. Lakini serikali kwa sababu inajitahidi kuboresha miundombinu, labda tunaweza kuangalia.
Zoezi hili tunaelewa kwamba limekwishaanza.
Limeanza.
Vipi ushirikiano wenu na polisi katika kuhakikisha sheria hizi zinafuatwa na faini yake ikoje kama mtu akikamatwa?
Sheria zinafuata.
Maana mtu anasema ameambiwa asifike Ubungo, lakini kuna wengine wanashusha Ubungo, lakini kuna Ubungo ya baada ya kituo au kabla ya kituo.
Baada na kwamba
Hebu tuambie faini zikoje hapa na ushirikiano wenu na polisi.
kwanza tu ni kuambie tu Hoyce kwamba SUMATRA kwa kweli wadau wetu wakubwa, au tuseme washirika wetu wakubwa, kwa maana partners, ni jeshi la polisi, kwa sababu ukiangalia kimsingi kabisa SUMATRA kazi yake ni kutengeneza sheria na kanuni, lakini anayesimamia sheria nchini ni jeshi la polisi.